Habari za muda huu ndugu mpenzi mtazamaji wa Benciko Creativity, karibu tena kwenye kipindi chako cha A Step, na leo tuko na kijana mwenzetu, huyu ni software engineer na tungependa kumfahamu kwa majina zaidi. Habari na mambo vipi?
Safi, habari yako?
Nzuri, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Layson Gabriel. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, yani undergraduate wa software engineering, niko mwaka wa tatu sasa hivi.
Okay, tunasikia unaitwa CEO wa CRN Technology. Kwa nini wanakuaddress kwa jina hilo?
Wengi wanapenda kunitemu hivyo, sio kwamba wao ndo wanani address, ni mimi ndiye ambaye nilianza kujiita hivyo tangia nikiwa form 2, form 3. Yani nilikuwa niko na ndoto ya kuja kuanzishaga kampuni ya teknolojia. Ya, kwa sasa nilikuwa najiita Carlson, sasa ndio nikaifupisha Carlson kwa kuita CRN Technologies. Kwa yani hiyo dream ilikuwa inaenda hivyo hivyo, najiita tu CRN Technologies, CRN Technology. Kaja kufika form 6 namaliza, matokeo yametoka, nikachagua software engineering Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo yani dream ndo ikaanza kama nikaanza kuweka focus zaidi. Ya, na kuona kwamba yes, I will make it.
Okay. Tungependa kufahamu maana ya CRN hasa kwa undani zaidi. Na kwa nini CRN na sio jina lingine?
Ni CRN na sio neno jingine kwa sababu ya kama nilivyosema abbreviation yake ni Carlson, si ndio? Ukizungumzia Carlson kidogo ni jina ambayo kulikuwa kuna misunderstanding kidogo. Ya, kwa sababu kuna kipindi nikiwa level tulivyo nilikuwa nasoma Moshi. Sasa kulikuwa kuna rafiki yangu ya alikuwa ni wa kike, rafiki yangu mkubwa sana, alikuwa anaitwa Caroline, alafu na mimi Layson. Sasa watu walijaribu kuconnect kwamba Carlson wakachukua sijui ile car alafu wakaunganisha na ile son ya kwenye jina langu, lakini ukweli sio huo. Mi ukweli nilikuwa nasoma sana vitabu vya Ben Carson and nikasema in my dreams nataka mwanangu nikimpata kiume basi jina ataitwa Carlson, kutokana na aina ya maisha ya Ben Carson mpaka anavyokuja kuwa daktari mkubwa. Ya, kwa sasa watu wakaunganisha matukio kwa na mimi sikuweza kukataa kwa sababu she was my sister, tulikuwa tunaita sister brothers, yeah. Kwa nika bless ndio mpaka leo ndio hivyo. Yeah.
CRN inahusika na nini haswa?
CRN sisi tutakuwa tuna deal sana sana na kusolve solution mbalimbali za software. Yani kwamba unakuja na idea, yani kama kampuni unakuja na idea yako, alafu sisi hapa tunakusaidia kuichukua hiyo idea yako kuiweka katika namna ya software, yani katika namna ya mifumo ya kikompyuta. Mfano sasa vitu ambavyo tutakuwa tunadeal navyo sana sana ni kufanya web development, kutengeneza website ambayo unaweza uka launch vitu vyako vyote, activities za kampuni yako kutokana na idea ambayo wewe umetupa. Hatuwezi tunatengeneza kitu ambacho mteja anatupatia sisi. Pia kuna mobile application ya ambayo ni well known na watu wengi. Pia tuna design user interface. Nikisema user interface, hii ni kwa ajili ya kuuziana ma developer. Yani tunatengeneza interface kama template. Nikisema template ni sijui nisemeje, lakini ni starter, yani ambayo nika website tu kamfumo ambako kamekuwa umetengenezwa, tuna design, yani kwamba login system itakuwaje, tuna design labda form zile tunazidesign, pia tunaufanya unakuwa responsive kiasi kwamba hizo templates mtu akitaka tumdesignie, tunamdesignia, tunampa make kwa unique, maana template ziko nyingi sana. Kwa unakuta watu wengi wakichukua unakuta zinafanana. Kwa sisi tunaweza tuka design template ya kwetu na tukawauzia wengine pia.
Umetuambia kwamba unasomea software engineering na kumekuwa na uhaba mkubwa sana wa vijana kujikita kwenye masuala ya teknolojia. Je, kuna ugumu wowote unakutana nao au changamoto zozote ambazo zinakukumba kwenye wazo lako ile ambao umekuja nalo?
Changamoto zipo, changamoto ni nyingi, japo sio sana, kwa sababu sasa hivi dunia imehamia kiganjani, yani kila kitu ipo kwenye teknolojia. Changamoto kubwa ni teknolojia ya nchi yetu. Sisi kwetu huku bado teknolojia iko chini, kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana ya kufanya ili hivi vitu viweze kutumika sana, kwa sababu mfano, nikupe mfano kuna Uber, kuna Bolt, si ndio? Hii ni mobile app ambayo watu wametengeneza app ambayo unaweza ukarequest nini usafiri. Kwa sisi huku wanao request ni watu wachache sana, kutokana na demand ya watu huku ni Afrika. Sijui kununua vitu bidhaa, mfano mtu anaweza akawa yuko nyumbani anataka bidhaa labda supermarket yoyote, labda tuseme Mlimani City. Watu Ulaya na Amerika huwa wana request Amazon wakiwa nyumbani, yani kila kitu, some stuff, mtu akitaka vegetable, onions, sijui nini, huwa ana request tu, anakuja driver anamletea. Kwa hiyo demand ya mifumo kule ni kubwa sana. Kwa hiyo changamoto ndio kama hiyo kwamba huku watu wengi hawavihitaji. Ukienda mahospitalini siku hizi ndio kidogo haya mambo ya teknolojia yameanza kukua, lakini soko kubwa la hivi vitu ni nchi za wenzetu huko. Lakini sasa mimi idea yangu hii niliyokuja nayo ni kuweza kuongeza hizi teknolojia katika nchi yetu ya Tanzania. Ya ndio maana kwa CRN Technology tutajihusisha sana sana na kufanya solutions za idea zako kupitia mifumo, kwa njia ya mifumo. Yeah.
Okay. Kuna kampuni zozote ambazo mpaka sasa mmeshafanya nazo kazi?
Kwa sasa hivi bado siwezi nikasema tayari, japo request ziko nyingi sana. Ya request ziko nyingi, nadhani sio chini ya 5. Kwa sababu mi Carlson Network mwanzo ilikuwa ni idea kama yangu mimi tu, lakini nina wenzangu kama 6 ambao wote tunasoma chuo kimoja UDOM. Pia na mwenzangu mmoja yuko India, yeye ni Muhindi, nilijuana naye kupitia moja, nasomaga online courses. Sasa kuna online course moja tukapata kujuana, tukawa tunaulizana, tuka exchange number, tukawa ananiuliza labda umesoma language gani ya computer, nasema hizi, unaweza ukafanya kitu gani. Kwa hiyo akawa ni rafiki yangu, tunashirikiana mambo mengi, na yeye akawa ameingia kwenye team. Kiachana na hivyo, kuna mwingine yeye ni yuko USA, anaitwa Ali. Yeah, kwa hiyo ni watu ambao tulikutana tu mtandaoni, tukawa tumediscuss tu kwamba we have to make this thing happen. Nikawaelezea, wakabless wote. Yeah, kwa hiyo ni mchakato wa muda mrefu kidogo, japo sasa hivi tuko katika kimafunzo kwanza, kujiweka vizuri, tunaandaa vitu ya afu isitoshe bado sisi ni wanafunzi mwaka wa 3.
Na tuongelee swala la ikitokea labda mkapata udhamini wa kampuni ikajitolea labda kuwadhamini, je, mnapokea wadhamini?
Ni kweli sasa ofa ya kampuni inakuja kweli dangu, hata wewe utakataa. Yeah, kwa hiyo kiukweli hatuwezi tukakataa, yani kitu ambacho tutakifurahia na tutachukua hiyo opportunity mapema. Yeah, kwa sababu tunahitaji tufanye mambo makubwa ili kuweza ku increase matumizi ya hizi software hapa Tanzania.
Tuongelee swala la kuitwa CEO. And tunajua kwamba ukiwa CEO unakuwa boss fulani hivi mzito. Okay, je, kuna nafasi zozote za ajira kwa vijana wengine ambao wako mtaani na labda na wenyewe wanatamani kujihusisha na hiyo idea ambayo umekuja nayo?
Yeah, of course. Mimi hii idea niliyokuja nayo kiukweli, yani ni part ambayo inahitajika wanafunzi wengi ambao, yani sana sana lengo ni kuinua vijana ambao ni Watanzania kama mimi.
Kwa hii ni fursa ambayo kwa kijana yoyote ambaye amesoma IT, yuko vizuri kwenye mambo ya web development, mobile app development, yani anahusika na anaruhusiwa kabisa, yani nawakaribisha wote. Yeah, kwa yani lengo ni kuinuana vijana wa Tanzania pia yani ni kama team. Mwanzo nilianza kama mimi, lakini huwezi ukatengeneza institution kubwa pasipokuwa na watu wengi. Yeah.
Okay, tunajiona wapi baada ya miaka 5?
Baada ya miaka 5 kwa mimi najiona mbali kidogo, nitakuwa nimepiga hatua ya kwa namna fulani. Japo siwezi nikasema kwa kiwango gani, hapana, mengine ni mipango ya Mungu, lakini kwa mipango yangu na mikakati ninavyoenda kujituma, kujihusisha na mambo mengi mengi ya kiteknolojia, najiona katika level fulani hivi nzuri. Yeah.
Okay, turudi kuongelea malengo ya CRN kama CRN. Lengo lake haswa ni nini kwenye jamii yetu?
Ni kama nilivyotangulia kusema, malengo makuu, lengo kuu ni hilo, kukuza utumiaji wa teknolojia katika jamii yetu ya Tanzania ambayo sio familia sana, hakuna demand kubwa sana ya mambo ya teknolojia. Kiaje? Sisi services zetu zitakuwa very affordable. Yeah, zitakuwa very affordable kiasi kwamba matumizi ya teknolojia yaweze kukua katika nchi yetu. Yeah. Yani ndio hivyo, it's like we are giving back to the society. Yeah.
Okay, sawa. Sasa watu wanakupataje? Je, mna page ambayo mmefungua kwenye mitandao ya kijamii au mna ofisi? Tunawapataje sasa?
Sisi hapa kwa sasa hivi tuko kwenye mchakato, tunatengeneza website ya CRN Group. Yeah, tutaitengeneza, tutakapo launch tutatoa taarifa hiyo, ndio itakuwa website yetu main. Lakini kwa sasa hivi kwa mimi hapa napatikana katika mitandao ya kijamii, Instagram napatikana kwa jina la Carlson_TZ, Facebook napatikana kama Layson Ndenza, Twitter napatikana kama I am Layson, TikTok pia nimejiunga juzi, yalikuwa sio mambo yangu, napatikana kwa I am Layson underscore mwisho.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Benciko Creativity wa kipindi chako cha Step, leo tulikuwa na exclusive interview na CEO wa CRN ndugu Layson Gabriel. Bila kusahau tunapewa shavu na New Vision Driving School na Kiko Chill. Asanteni na karibu tena kipindi kijacho.